Maarifa na hekima ndivyo vitu vya msingi zaidi ambavyo watu tunapaswa kuvitafuta kwanza kabla ya kitu chochote kile akijaja kwenye maisha yetu. Mwandishi mmoja mashuhuri Steven Bartlett kwenye kitabu chake cha The Diary of CEO aliorodhesha makapu matano ambayo mtu anapaswa kuyajaza, na hasa alianza na kapu la maarifa. Sulemani baada ya kuingia katika utawala, jambo la kwanza aliloanza nalo ni kupata hekima. Na tunapozungumza hekima, kwa Wayahudi wanaitafasiri hekima kwamba ni ule uwezo wa mtu wa kupata ufumbuzi wa matatizo. Leo hii tuna changamoto za kiumaskini kwa sababu tumekosa watu ambao wana uwezo wa kututafutia ufumbuzi wa umaskini. Hata sisi wenyewe katika level ya mtu binafsi binafsi tuko hivi tulivyo kwa sababu tumekosa uwezo wa kutatua changamoto zetu. Tumekosa uwezo wa kutatua changamoto ya kutokuwa na kipato, changamoto ya kutokutengeneza vyanzo vingi vya mapato. Sulemani alielewa kwamba hiyo changamoto anayo. Kwa hiyo asingeweza kuwaongoza wale watu bila kuwa na uwezo wa kutatua changamoto zao. Hivyo jambo la kwanza alilofanya ni kumwomba Mungu hekima. Kwa hiyo hata sisi katika maisha yetu hatuwezi kufanikiwa pasipokuwa na hekima, pasipokuwa na uwezo wa kuzikabili changamoto zetu. Kwa sababu wewe unaweza kuwa unaiona hiyo ni changamoto ulionayo inayokukwamisha kupiga hatua, lakini mwenzako anaitazama hiyo changamoto ulionayo kama fursa. Wewe unaweza kuwa unalalamika kwamba hii ni jua kali, lakini mwenzako anapolitazama jua anaona kwamba ni fursa ya kutengeneza maji kwa ajili ya kupoza kiu yako. Wewe unaweza kuwa unatazama kwamba ni changamoto ya baridi kali, lakini mwenzako anaitazama hiyo kama fursa ya kutengeneza masweta. Hiyo ndiyo inaitwa hekima, ule uwezo wa kutatua changamoto, uwezo wa kuzikabili changamoto. Sulemani aligundua kwamba ana uwezo huo, na hivyo akamwijia Mungu katika magoti na akamuomba. Kwa hiyo hata sisi katika jambo ambalo tunajifunza jambo kubwa katika maisha ya Sulemani ni namna alivyomuomba Mungu hekima. Na sisi leo tuko hapa tulipo kwa sababu hatujamuomba Mungu hekima. Tukimwomba Mungu hekima atatusaidia kuleta ufumbuzi wa mambo mbalimbali ambayo kwetu sisi tunayaona kama ni mzigo mzito, kwetu sisi tunaona kama ni milima ambayo hatuwezi kuivuka. Lakini tukimwomba Mungu hekima tutaona kwamba mambo haya ambayo tunayaona ni mlima ni mambo ambayo tunaweza kuyatatua kiurahisi kabisa. Hiyo ndiyo hekima ambayo Sulemani alimwomba Mungu, na kwa hekima hiyo ikamsaidia kupata mafanikio makubwa katika utawala wake wa miaka 40.